Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Leo mbunge wa Kawe ambaye pia ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ametii wito wa Spika Job Ndugai kuhojiwa na kamati ya maadili, na baada ya kuingia katika chumba namba 229 kwa ajili ya mahojiano na kamati hiyo ya maadili ya kinga na madaraka ya bunge, aliamua kutoa masharti mazito kwa kamati hiyo. Sharti la kwanza tu baada ya kuingia katika chumba hicho ni pamoja na kukataa kutumia kiti pamoja na kipaza sauti vilivyokuwa vimeandaliwa na kamati hiyo kwa ajili ya mahojiano. Kikao kikachelewa licha ya mbunge Gwajima kudaiwa kuwahi katika viwanja vya bunge hilo mapema saa 6 na dakika 35 mchana, lakini kikao chake ambacho kilipaswa kuanza saa 7 mchana kilichelewa na badala yake kuanza saa 8 na dakika 43. Kikao hicho kimeanza kikisimamiwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasasa, ambaye alitoa ridhaa kwa mbunge huyo kubadilishiwa vifaa hivyo kama alivyotaka. Mapema Agasti 21, taarifa iliyotolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kitengo cha mawasiliano ya umma na uhusiano wa kimataifa ofisi ya Bunge ilieleza kuamriwa kwa mbunge wa Kawe Josephat Gwajima pamoja na mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa kufika mbele ya kamati ya maadili. Kwa mujibu wa taarifa ya Spika Ndugai ni kwamba wabunge hao walitakiwa kufika mbele ya kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushushia hadhi heshima ya Bunge. Ratiba ikatolewa. Taarifa hiyo ya spika ilitoa ratiba ya wabunge hao wawili kufika mbele ya kamati hiyo na kueleza kuwa Josephat Gwajima alitarajiwa kufika mbele ya kamati siku ya Jumatatu ambayo ni hii leo Agosti 23 saa 7 mchana katika ukumbi namba 229 katika jengo lililopo katika ofisi za bunge hilo. Kwa upande wake Jerry Silaa alitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Jumanne Agasti 24 katika ukumbi huo huo. Onyo likatolewa zaidi kupitia ratiba hiyo ama kupitia barua hiyo ya spika wa bunge ambalo alitoa tahadhari kwa wabunge hao endapo watakiuka kufika mbele ya kamati hizo kwa muda uliotaja, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa kifungu cha 17 na 34 cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge. Tuhuma za Gwajima zilipoanzia hizo zipo baada ya chanjo kuanza kutolewa Julai 28 nchini Tanzania. Vita kwa njia ya mtandao na vyombo vya habari iliendelea kuchachamaa baina ya wanaoikubali na wanaoipinga na kulazimu waziri wa afya kuingilia kati, ikiwa pamoja na kuliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kumkamata ama kuwakamata na kuwahoji wale wote wanaotoa mapingamizi ili watoe uthibitisho kuhusu mapingamizi hayo. Elikunda TV inafuatilia kwa undani zaidi kuhusiana na mahojiano kati ya mbunge Josephat Gwajima pamoja na kamati ya maadili ya bunge, na tutakuletea kile chote kilichojiri. Nifanye kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.